Na kila wakati.
Mungu ni mwema na hiyo ndiyo asili yake.
Ukhesirakho jirani uli mukhulundu kakhukhesia. Oli happy solemnity. Asanteni sana. Karibu lukali kwa ajili ya tafakari juu ya siku ya leo, ikiwa ni utatu, tunasherehekea Utatu Mtakatifu, Mungu mmoja, nafsi tatu. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Hatuna miungu watatu, tuna Mungu mmoja, lakini ako katika nafsi tatu. Nafsi tatu kwa mujibu wa kazi ambazo wanafanya. Mungu Baba ni muumba, Mungu Mwana ni mkombozi, Mungu Roho Mtakatifu ni yule anayetakatifuza. God the Father, the Creator, the Son, the Redeemer, and the Holy Spirit, the Sanctifier. Sisi tulio Wakristo Wakatoliki tunaiungama umoja huu wa Utatu Mtakatifu, jambo ambalo limeweza kuidhinishwa na kanisa mwanzoni mwa karne za kwanza kule, wakati kulikuwa na matakuso kule Nisea na Constantinople, baada ya wengi wa Wakristo kuleta ugomvi na kupinga baadhi ya mambo ya imani ya kanisa. Kwa hivyo kanisa linasherehekea huu Utatu Mtakatifu leo, tukielezwa jinsi ilivyo muhimu Mungu ambaye alikuwepo, yupo na atakuwepo. Hakuna siku unaweza tenganisha Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. They all work together, na hakuna aliye mkubwa zaidi ya mwingine na hakuna anayefanya zaidi kuliko mwingine, because it is one, na ni fumbo. Tumsifu Yesu Kristo. Na kama ni fumbo, kuna mengi ambayo tunaweza hatuwezi eleza incomplete. Tunafika kiwango fulani. That's why hata Mtakatifu Agostino wakati alikuwa anatafakari juu ya kuelewa Utatu Mtakatifu, siku moja alikuwa anatembea kando ya bahari na akapata mtoto mchanga kehara kaya bila halo, alafu amebeba, amechukua sheli hii ya yenye inapatikananga pwani. Naona alikuwa anachota maji kwa bahari, anamwaga kwa hao hashimu, anachuha. Alafu Agostino akamuuliza, "What are you doing?" Huyu kijana akamwambia, "Ninataka haya maji yote ya hii bahari yaingie wapi? Kwa hashimo." Alafu Agostino akamwambia, "Hiyo haiwezekani." And the same boy akamwambia, "Vile tu wewe unang'ang'ana kuelewa Utatu Mtakatifu, hiyo haiwezekani. Huwezi chukua Mungu ambaye ni immense, omnipotent, omniscient ukaingiza kwa hiyo kichwa yako ndogo. It is not possible." And the boy disappeared. Alikuwa malaika aliyekuwa anampasha ujumbe. Tumsifu Yesu Kristo. So mambo ya mafumbo na mystery tunaelezako tu kwa kiwango yetu ya ubinadamu. But you cannot say that you completely know God and you know everything about him tawe, kwa sababu yeye ni eternal being greater ambaye sisi tuko chini yake. And that is why sherehe hii tunajadili yale ambayo tunaweza kulingana na Utatu Mtakatifu. Na kanisa linatambua Utatu Mtakatifu, ndio maana very many times na khukholakho siosi siosi lazima tutaje. Hata tukiomba kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho, unamaliza tu hivi nga mumala saone lundi nanja nani, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho viwe nanyi nyote. We cannot avoid it. Na hiyo imetolewa kwenye barua ya kwanza ya Paulo kwa Wakorintho sura ya 13 mstari wa 11. Na every letter ya Paulo nyingi anaanza hivi. Ukiangalia sakramenti zetu ambazo tunaadhimisha katika kanisa, anakho masakramento kenga? Saba ita. Baptismu. Oh, samahani, kuna Kiswahili na kitambo.
Sakramenti ya baptism, ukibatizwa unaambiwa na kubatiza ewe nani Naomi, na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho. Wakati mnafunga ndoa last week umu we neno kafungile ndoa mutaonita oli anekawana wali kwa meno bana Miriam ono lofa tumene ke kosi sasa mpendo wangu lo nandi nola ni lo hatirundi alo mpendo wangu Miriam, pokea pete hii ili iwe upendo, iwe ishara ya upendo wangu na uaminifu wangu wako kwa jina la ehe. Alafu na nyumba kwa lamuri sasa, kwa sababu unatimiza Utatu Mtakatifu. Even here, wakati nakuja hapo ni wakati wa consecration, Mungu Mwenyezi, tunaomba ukatakatifuze vipaji hivi ili viwe mwili na damu habari Holland, mwili na damu ya Bwana wetu
Yesu Kristo.
Ono hii si mwili, lakini leo kwa for example the Holy Trinity, it is there evident. Na hata katika Biblia kuna ishara ama kuna sehemu nyingi sana ambazo zinadhihirisha Utatu Mtakatifu. Wakati Mungu anaumba dunia, akaumba wanyama, akaumba vitu vyote, akafika siku ya sita, akasema na sasa tumuumbe mtu kwa mfano na sura yetu, si yangu. Sisi nani? Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Alafu akaja tena hapo kwenye sura ya sita hapo, wakati watu walikuwa wakorofi, wakati wa Nuhu, akasema hawa watu wamekuwa wabaya, tunafaa tuangamize hiki kizazi, tusafishe ulimwengu tu. Ukiingia katika Injili ya Luka sura ya kwanza, wakati Mungu anamtuma malaika Gabrieli, Mungu anatuma Gabrieli, anaenda kwa Maria. Alafu Roho Mtakatifu anamshukia Maria, sawa? Alafu ndani ya Maria neno anafanyika ambaye ni Kristo. Utatu Mtakatifu. Wakati Yesu anabatizwa, Yesu ni Mungu Mwana. Anapotoka kwenye maji, Roho Mtakatifu anamshukia katika sura ya njiwa. Alafu sauti ya Mungu Baba inasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa. Ehe. Mwanjile bulayi lakini. Mwanjile bulayi lakini mwenga khubwana khenya khembanga. Yabakhale wabo mulayi lero wayonekha. Sasa hiyo msikilizeni, yeye inakuanga kwa kugeuzwa sura. Lakini hapa inakuanga huyu ndiye mwanangu ninayependezwa naye. Utatu. Leo Kristo anapowatuma wafuasi wake, kwanza walikuwa na mashaka, anawaambia mwendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili mkiwabatiza watu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Evident katika maisha yetu. Sisi tunajifunza nini kwa mambo Utatu Mtakatifu? Noline kiminai li kumuna iku usungu kama ikakubeja kuri. Ndinende bana bange. Ehe. Mwana atamba sekhole kasi. Bana bo abane kumwinya kama ikasi ndio. Now, kuna explanations nyingi sana za kueleza Utatu Mtakatifu, nitatumia moja ya jua nyanga. Sawa? Kwamba nyanga, yani jua ni Mungu Baba. Sawa? Jua inatoa mwanga. Mwanga ni Mungu Mwana, Yesu Kristo. Na Roho Mtakatifu ni joto. Yaani bukhafu bwe nyanga. Tunapatana? Unaweza ita jua kama haina mwanga? Unaweza ita mwanga, unaweza ita jua kama haina joto?
So the three iko pamoja, huwezi separate, na hakuna venye jua itachoma kama haijawaka, na hakuna venye jua itawaka kama haichomi. Tumsifu Yesu Kristo. So huwezi kata, it is three in one. Tumsifu Yesu Kristo. So tunajifunza hapo kitu kimoja, umoja, ya kwamba hizi nafsi tatu zinafanya kazi kwa pamoja, na hakuna nafsi ambayo inajiona bora kuliko nyingine. Hakuna nafsi ambayo wakati wa kazi inasema, "Ah, wewe fanya, mimi nitulie," tawe, inaenda yote. Na ndio maana sisi tulio Wakristo tunajifunza umoja ambao tunafaa tushiriki katika maisha yetu. Khube nende bulala mu family chefwe, tukhube nende bulala katika jumuiya zetu, tukuwe na umoja katika hata kanisa letu, katika mahali ambapo tunafanya kazi, ili tukaweze kuleta matokeo yaliyo mema. Wakati Mungu alikuwa anaumba kutumia neno ambaye ni Kristo, neno angekataa kutumika, haingeumbwa. And now, sisi kwa nini tunaruhusu wakati mwingine kutoungana? That the message we have here ni ya umoja. Umoja katika familia, papa, mai, nende watu baba. Hakuna venye mtoto anajiweka kwa kazi ya baba na baba ako. Hakuna venye mai olepitisia sana we priest yokola ne wanja khwikhola papa malalio. Haya, hakuna venye papa atajishusha na kekhola mai na mai akhola lena. Papa salachunguza vipande bibo mwibo kakulina khabomola. That's the role of mai. Now, there are moments where some of us wamekataa kutekeleza wajibu wetu kama inavyotupasa, na tunakoroga wengine katika jumuiya, tunakoroga wengine katika familia, tunakoroga wengine katika mahali pa kazi. We have broken that unity and we cannot progress. Tumsifu Yesu Kristo. Bamayi muriena? Hey, mukhabe enywe ninywe mukila papa nalota late khubera nalota mapema olamuwa chilo muchimbisa. You should not be the ones mukila papa nekemba kimwenya. Kweli ndugu, sikilizeni niwaambie, wakati nilipo bibi moja mrembo na akaleta hasara, kuvunja vunja vikombe, kuvunja vunja visahani. Yaani inywe mwakhola murie? Mzee hatulii. Anytime anataka kuja nyumbani is worried kwa sababu anajua nisi alakana na nasi waela. We should not be that kind of bamayi. We should fight for unity. Bapapa mulembe. We should be the ones that create busangafu mungo. Khukhakira ifwe bamayi ne bekhala ne beunamila sa ne bemba bibienya bikhatamba mukamani ta. Beumba sa bona sa bali nono kembilekho gospel mbo Mungu wangu we wajua. Nono khwamwimba bamwimbangakho. Usikuwe wewe ndio mtoto unafanya wazazi wanalia kila siku because of your bad character. No, usiwe wewe ndio unafanya watu wanakosa kwenda jumuiya khubera nga bechayo sabalakanyala tawe. Isikuwe wewe ndio unafanya watu wanakosa kuja kwa hiyo kikundi ya kina mama ya Legio kwa sababu maneno ambayo unatoa, yaani ufulundulanga sa chilomo mundu nga wala okamila khale. People get afraid and they run away. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaalikwa tuwe na umoja. Ikiwa tunakiri umoja wa Utatu Mtakatifu no buli nyanga kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu, Mungu mmoja, nafsi tatu, and we are divided, we are preaching the wrong message. And that is why tunaombea leo familia zetu, tunaombea umoja wa majumuiya zetu, umoja wa kanisa letu, umoja wa nchi yetu and everything, so that wakati vitu vinafanywa tufanyie pamoja. This is the message ya huyu. Na Mungu anaagiza kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ambayo ni somo la kwanza, ya kwamba tangu kuumbwa kwa dunia hakuna wakati Mungu aliwacha watu wake. Kyakosanga, wanaunda miungu wengine, wanatoa kafara kwa miungu wengine, wanafanya dhambi mbaya, lakini Mungu hakuwahi waacha. That is our God.
That tunapotoka tunaharibu umoja, tunavunja nyumba zetu, lakini yeye yupo kwa ajili ya wale ambao wanakumbuka wamekosa na wanaomba msamaha ili aweze kuendelea kuwabariki. That is the message kwetu. Alafu katika somo la pili Paulo anaambia Warumi ya kwamba sisi wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu ni wana wa nani? Wa Mungu. Nafsi ya tatu. Abakristo basime mulembe. Sisi tunaongozwa na Roho wa Mungu. Amwene hauichive. Roho wa Mungu hawezi kuruhusu kufanya vitu ambavyo vinaumiza wengine. Roho wa Mungu hawezi kuruhusu ukose kusahihisha yale ambayo ni makosa. Roho wa Mungu hawezi kuruhusu unaishi katika giza but you are just comfortable. Roho wa Mungu hawezi kuruhusu ukuwe katika hali ambayo unajua si sawa lakini unaona tu iko sawa. Because the Holy Spirit is powerful na ndio joto kama nilivyobuka. Jumapili tulikuwa tunasherehekea ndimi za moto zikiwashukia, and then watu wakanena kwa lugha, and then huo moto ndio sisi wakati wa ubatizo, wakati wa kipaimara tumewekewa mikono, tumetiwa muhuri. Huo moto ndio tunafaa kutumia kwa ajili ya kucorrect matatizo ambayo yanatupata katika jamii. Rumu Kristo, lakini bu Kristo huo ni maji maji, yani vugu vugu vugu. Wakati kunatokea challenge kidogo na wiani, where are you? Uli Mkristo, but the participation in the mambo ya kanisa you are not. You know, kwa pili ngemba hali keko mbanga hapo keko. Nono mwene kwa upasi nanda no bali uko wapi ndugu yangu, uko wapi? Kanisani na
Wajiita ni Mkristo.
Haya foleni. Wewe hauko
kwenye meza yake Bwana Yesu.
Wewe hauko. Iya zinapokutana wewe hata kutoa fungu la kumi, wewe hauko. Uko wapi wewe? Bado wajiita ni Mkristo. Where are you? Roho hawezi kuruhusu unyamaze wakati watu wanateseka. Roho hawezi kuruhusu ukae kwako wakati watu wanaenda jumuiya. Roho wa Mungu hawezi kuruhusu wakati watu wanashiriki mambo mengine mazuri we halemu. Leo tunaalikwa huyu Roho aweze kutuasha na kutuchemushia mioyo ambayo imeshuka. Vitu vingi vimetudiscourage katika maisha yetu, lakini with the power of the Holy Spirit tunaamuka na tunasonga. Look at your family, sometimes unaona there is no hope for your children, lakini Roho wa Mungu anatuchochea, anatuamsha tukaendelee kufight for the next day. Ndio mwaliko tunapewa leo, kwa sababu tunaambiwa heri taifa ambalo Bwana amelichagua kuwa urithi wake. Heri sisi. Mashaka ambayo wanafunzi wa Yesu walikuwa nayo yanatupata pia sisi, lakini kwa baraka zake siku zote na usaidizi wa Utatu Mtakatifu usaba mbowela huwe kamani ufaule mipango nikyo hulinakyo, atunyoroshee mambo ambayo yamejikunja, atuinue mahali ambapo tumeshuka roho zetu, na atupiganie vita ili tushinde. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Sadiki.